Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo. Na ni magorofa ambayo yanapatikana ndani ya jiji la Nairobi CBD. Ni ligi kuu taifa la Kenya, mechi inahusisha AFC Leopards siku ya leo wapo nyumbani, wanawalika wana mafuta kutoka maeneo ya Thika kule Bidco United. Pilato wote wanne pia wapo tayari, itakuwa ndio wanaoongoza kushuka katika dimba hili la Dandora. Zitakuwa ni 90 nzito kweli kweli kwao. Itifaki zinazingatiwa, Bidco United wakiongozwa na Peter Nzuki. AFC Leopards wapo nyumbani, kikosi chao ambacho kipo kama unavyokiona, hakujana na mabadiliko yoyote. Mwalimu ameari kuweza kusalia na kikosi kile kile. Pilato wa siku ya leo ni Murishu Gishinga. Upande wa pili Bidco United wameyari kubaki na mfumo wa 4-3-3 wakuwa na viungo wakabaji wawili. Fred Ambani mwalimu kwa faida ya AFC Leopards. Mwalimu Anthony Ahulia hayuko, yuko na timu ya taifa zidi umri wa miaka 20 kule Misri, anashikilia zamu, ni msaidizi wake sehemu yoyote ile. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi. Michael Ovela Ochieng anatengezewa nyepesi mno. Christopher Koloti anasema yes, that is me. Fred Ambani anamwambia ni sawa kabisa. Hisabu zake Simon Wagema zimeharibika mapema.
Ovela waligusiana wenyewe na akaweza kumaliza ile run kabisa, lakini mabeki hawakuwa wamejiandaa. Mlinda lango alijaribu, ila alipokuwa na upango aliupangua kumpa mpinzani. Sema concentration ile dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza ilikosekana kutoka kwa mabeki hii wa timu ya Bidco. Mambo yamefungwa mapema, ni mapema, muda upo.
Anaondoka na mali sasa, Ronald Sichenje. Bebeto mepunch Daniel Oduor na ichanja ndani huku kichwa kimeita. Oh! He means business. Simkatia mtu tamaa, anaweka chuma chake cha pili.
Tazama walivyokuwa wamefanya poor marking, free header ile kutoka kwake Christopher Koloti. Mabeki wanaangaliana tu, wanatazama na akawazidi kutokana na kimo kile chake.
Amefikia Christopher Koloti, anamwandalia Michael Ovela Ochieng sasa. Ovela amekataa kwanza na foul. Ta vijana wadogo pia anashangaa amekosaje hiyo. Clinton Asiago sasa amechezewa foul na Lewis Esambe Bandi wa akiba pale, kwa umetafuta bana akakosa utulivu wa nyama, lakini mwisho wa siku wakenda akatendewa madhambi Clinton Asiago. Naileta kwa nje huko, jaribu kupiga kichwa. Henry Onyango amekwenda chini. Oh, amekataa nafasi bado. Simon Abuko Munala anaiweka kwenye nyavu. Alitaka tuta penalti, mpira ukaendelea, amesema simefunga tayari, lakini Henry Onyango anamwambia hapana.
Tazama goli lilivyopatikana, walijichanganya kabisa mabeki hawa, lakini tazama kila mtu alibaki tu amezubaa. Walikuwa wanasubiri, wengine wanainua mkono juu kuwa labda ni offside, wengine wanalalamika kuwa anaweza kapewana tuta, lakini hawakufa moyo Bidco, na goli limejaa kwenye kamba. Kila mabeki wanainua mikono juu,
Simon Abuko Munala kwake Murunga, tena kwake Simon Abuko Munala, jaribu kuleta ndani huku John Owira, nafasi inatengenezwa bado, lakini wamekwenda kuiondoa. Vincent Mahiga Junior imemtoka, anao sasa Michael Ovela Ochieng. Ovela Michael, bado Michael,
ndani kidogo na kwenda nje ya uwanja, maana ya space ile, manake lango liko wapi? Ovela anakwenda nje na lango lipo upande wake wa mguu wa kushoto, taji kuingia ndani.
Kona ile naletwa huku, Casey anairudisha ndani, nafasi imetengenezeka na imekwenda kuishia kwenye nyavu. Ken Owino anasema siwasikii, I can't hear you. Sio mgeni sana kwa nyavu.
Lakini anaweka mkutano papo hapo kuambia jamani, nimekuja kufunga, basi tupambane tena. Daniel Oduor anaruhusu goli la tatu leo. Mtu nzuri 1-2 tena. Henry Onyango mtafuta Simon Abuko Munala, anayo bado. Abuko anaileta nje. Henry ametaka handball bado huku anaambiwa haijashikwa. Henry amesema it's played with his hand.
Zilikuwa zimepigwa pasi nyingi, pasi fupi, lakini tazama hukuingia mguuni vizuri. Henry Onyango nia yake ilikuwa ni kujaza mpira kwenye kamba, lakini alikuwa na bahati kubwa mchezaji Lewis Bandi kuweza kuupangua, licha ya kwamba tayari alikuwa ameketi Kennedy Owino. Tazama walivyojichanganya mabeki hawa wa timu ya Bidco. Kama amepata nafasi murwa mchezaji Kennedy Owino, kulikosekana maelewano na mazungumzo, na pia ile marking yao haikuwa nzuri, kulia kutoka pembeni pia Bidco.
Vincent Maiga Junior anairudisha ndani kuu. Kipindi cha kwanza kinafikia tamati. Karibu sana popote pale ulipo kwa 45 za kipindi cha pili. Narudi kwa Ronald Sichenje Bebeto. Brian Wanyama Mipancho Duor pembeni kwake Eric Michu Michubu anaimimina ndani huku. Musa Undo anaipiga pass kwake KC Odhiambo. KC amepunch Daniel Oduor. Naletwa ndani huku. Jaribu kucheza na kichwa. Simon Abuko Munala. Meikata Lufae.
Tazama vile ambavyo Clinton Asiago alikuwa amepata nafasi, lakini mlinda lango Levis Opio. Game ni kukaa na mpira, ndio kitu ambacho anajaribu kukifanya kwenye kipindi hiki cha pili.
Ronald Sichenje Bebeto pembeni. Anakwana na Eugene Kutwa.
Tazama alikuwa anaondoka kwa uzuri, alisukumwa kutoka nyuma, yapo tu mkono, akahisi mkono umemfikia na akaenda chini. Nafasi ya tano kwa anajiongeza.
Naletwa ndani huku. Mefika kwenye mikono yake Levis Opio Junior Luvai. Mara ya mwisho AFC Leopards kushinda mechi ndani ya ligi kuu ilikuwa ni Februari kule Wendo wakiwa dhidi ya Mara Sugar. Imetamatika kutoka Dandora hapa. AFC Leopards 3, Bidco United 1. Umekuwa na Elijah Momanyi, mimi ni beki asiyebidika Ali Salim. Till next time, goodbye.